Huu mziki ambao unafanya wa kuhamasisha jamii, je, una taarifa kwamba unaingizia watu hela nyingi sana?
Naam,
We mwenyewe binafsi unajua kwamba mziki kama uko na hela kibao?
najua kabisa.
Na what have you done about it? Umefanya nini yani kuhakikisha kwamba unatumia hiyo nafasi kabisa kabisa? Manake kuna makampuni, kuna hizi corporates, kuna hizi NGOs ambazo zinaangalia mambo kama yale, eh?
Kabisa.
Kuna wale ambao wanazungumzia ama wanahamasisha jamii kuhusu amani, na ikiwa uko na nyimbo ya amani unaweza kuuzia NGO kama ile pesa nyingi sana. Je, sasa wewe kwa nini hujafanya kitu kama hicho na unalizungumziaje hilo swali?
Kwanza kuna ngoma mbili, hii ya Tupande Miti na Madawa Kulevya.
Okay.
Zile kuna watu ambao wanahusika wakubwa fulani ambao wanadili na madawa kulevya na upanzi wa miti. Niliwatumania hizo ngoma na wakazikubali na wakazipenda, na nashukuru walinipatia pasenti yangu ya zile ngoma zangu. Sasa
Zipo ambazo tayari zimeenda, unazikulia
zipo
Ashakula hela tayari.
hela.
hiyo madawa kulevya na upanzi wa miti.
Inabidi ukitoa mziki tu wa namna hiyo, mimi nakufatafata tayari. Captain Louis, pengine kama kuna kitu tukimalizia.
Mi nina swali la mwisho ambalo ni la kizushi. Hii ngoma nikiangalia kwenye YouTube channel naipata kwa channel ya Mash the Dream Harmony. Pengine atueleze tu mbona haipo kwenye akaunti yake na labda haipo pia kwenye akaunti ya kijana.
Jambo ambalo saa zingine linaleta utata wakati
Ehe. Ngoma inaweza hit sana ikaleta pesa nyingi sana.
pesa nyingi lakini usizione.
Je, kwa nini iko katika akaunti nani, akaunti ya nani pengine unaweza asema?
Mash, huyu Mash ni producer, ndo producer wa pale, si ndio?
Naam.
Mash ni producer wa 002 Studio. Sasa mimi kama Nizo Galacha na Bex B-Boy na producer Mash tulikaa chini vile ambavyo Ubeka hajafunguliwa zile peji zake, na tukasema sasa tunataka tufanye interview, tumfanye media tour. Tutaulizwa swali kule, ngoma yake inapatikana vipi? Hasa kulingana na mimi tayari zile ngoma ambazo ziko kwa channel yangu zile ni zangu tayari.
Yep.
Nikasema tufanye hivi Mash, hii ngoma audio peke yake upload kwa nini, kwa page yako, lakini video tutakuwa tushafungulia tayari jina lake, account yake, kila kitu, video na nini na zile kwa YouTube tutafungulia na zizo platform zingine.
Account. Alright.
Yeah.
Okay.
Mm.
Pengine tunatarajia tena kitu kingine lini baada ya ngoma kubwa hii?
Vitu vipo, vitu vipo na tusha rekodi.
Msha rekodi na yeye.
Nisha rekodi na yeye kama ngoma mbili.
Okay.
Lakini sasa kuna taratibu fulani ambao hata Mkamburi pia nimemwelezea.
No.
Sawa, sawa, kulingana na huyu jamaa na join form 1 next year Januari tayari.
So lazima tuangalie masomo kwanza.
Tuangalie masomo kwanza. Najua inamuuma kwa sababu atakimbilia ustaa, lakini kila kitu na subra
Maana isimuume kwa sasa, kwa sababu angalia mifano tu ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri na hawakusoma, hawakwenda mbali.
kabisa. Kweli ni kweli.
Sometimes unakuta unaibiwa tu live live.
Yeah.
Unaenda unajiandikisha kwenye mitandao ambao ni ya kustream na vitu kama vile, na kwa sababu labda kusoma vile unakuta umejiweka katika hali ambayo sio nzuri. Sometimes wasanii wanaingia mpaka kwenye makubaliano, agreements ambazo hawajui kumbe zinawaponza. At the end of the day unakuta msanii hakuna kitu anapata. So advice yangu, kisomo mbele. Huu mziki ni talanta na upo, yaani kivovote vile ushadhihirisha kwamba wewe ni mkali.
Yeah.
Kwa hivyo ni kutengezea njia yako nzuri ya unapofanya basi uweze kukufaidi, na hiyo ni kisomo kitangulie. Naam.
Alright. Haya, mimi nasema tu shukrani kwa kuweza kufika katika studio zetu za Radio Kaya kwa kututhamini na kutuweka kuwa wa kwanza kabisa kuweza kumtambulisha kijana mwenye potential kubwa sana, Bex B-Boy.
Okay. Shukran.
Karibu sana Nizo Galacha, natumai tutaonana tena na tena.
Shukran, shukran.
Bex B-Boy, be a good boy. Kuna watu watakufuata sasa hivi unajua, kwa sababu umeanza kuwa star na wataku kweli, basi nakwambia kweli, kuna watu ambao watakufuata, wataanza kukwambia achana na ule Galacha yule, hajui kitu, cheki bro, njoo nitakufanyia video kali. Alafu utasahau pale ambapo umetoka, alafu utaharibu. Alafu tasnia mziki ni hii hii, wale walioko pale kwenye tasnia ni wale wale, kila mmoja anajua mwenzake.
Ni kweli, ni kweli.
Usije ukaharibu Kwa sababu wewe ni kijana mdogo ndio maana nakwambia haya. Unajua kuna watu ambao wametamani wangekuwa na mtu ambaye aliwahi kuambia, kwa sababu baadaye walimess ndo ningekuwa nilipata mtu akaniambia, ningekuwa nilifanya the right thing. So kuwa kijana mzuri kwenye sanaa, shule, nenda ukafanye bidii zako zote, kwa sababu mziki upo pale pale. Utahitaji pia masomo yatakusaidia mahali kadha wa kadha. Unaweza kuja kuwa msanii mkubwa sana ikahitajika kufanya shows nje ya Afrika. Umeelewa? Hapo ndo utajua masomo ni muhimu zaidi. Umeelewa?
Yeah.
So cha msingi na sekondari, hakikisha unafanya bidii shuleni, unafanya bidii sanaa, tumia akili ya kuzaliwa.
Ndio.
Maanake wengi watajitokeza sasa hivi kuweza kuanza kukudanganya. Ndio maana hata mimi kusimamia wasanii inakuwaga kitu ngumu sana kwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu mtu unamsimamia, unamng'ang'ana naye, unamtoa, afu baadaye kuna mwingine anakuja anamchota juu kwa juu, anaenda akikula benefits mwenyewe.
Ushampalilia kabisa.
Ushampalilia, ushafanya kila kitu. Yeah, so natumai tutaonana tena wakati utakuwa umeachia either video ama wakati utakuwa umeachia mziki mwingine. Tutapatana hapa hapa tuweze kuzungumza mengi zaidi. Nizo, karibu sana.
Naam, shukran, shukran sana.
Gonga tano.
Mimi nimefurahia sana kuwa na nyinyi na niko na imani sana tutazidi kuenjoy.
Ehe. Ehe. Yeah.
Yeah.
Kwa niaba ya Lui, kwa herini, muwe na ningesema safari njema, lakini najua nyote mnatoka Kwale. Lakini pia wewe waishi Kwale.
Mimi naishi Kwale, lakini sitoke Kwale.
Najua, lakini saizi kutoka hapa waenda wapi?
Naenda zangu kwetu kwanza.
Oh, basi safari njema. Basi umeng'ang'ana na hiyo safari njema yangu.
Naenda zangu kwetu Vikolani huko, Kinango sub county.
Oh. Sasa kwa niaba ya Lui, maanake nilikuwa namuona amehangaika.
Kuna ujumbe hapa. Kuna ujumbe hapa muhimu.
Okay. Aha.
Anaitwa Da Prince. Da Prince anasema mwambie Robbie Dallas amsaini huyo kijana Kaya Records. Ana malengo na atafika mbali.
Sasa si tutakuwa tuiba msanii wa Nizo sisi.
Ama sikiza, ama wasemaje T Hits. Sasa leo T ametokea wapi hapa?
Sasa si ndo tukuiba msanii wa watu. Kuna mwingine naye ameingia kwenye 24 24931.
Kila kitu kina taratibu zake.
Anasema hela huyo dogo ni jeshi wa Kenya, ako fiti sana. Awadh Mlisho kutoka maeneo ya Mshomoroni pale. Hai Mkamburi, Captain Louis Musi kutoka Kikondeni. Alright, anasema yuko ndani. Asante sana. Yeah, so karibuni sana. Till next time panapo majaliwa inshallah.
Shukran, shukran sana.
Pesa hana ukamu.